Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa 2. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake,
Kwa maana tuliona nyota
samahani, nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hebu tazama, walianza kutafuta nyota ya Yesu. Haleluya!
Amen.
Kuzaliwa tu peke yake, kuzaliwa kwa leo, hiyo hiyo siku ambaye amezaliwa, wakaamuka kutafuta nyota. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Wakaamkia kutafuta nyota, wakaanza kuulizana, hii nyota iko wapi? Hii nyota imeangukia wapi? Haleluya.
Amen.
So ni mtoto, hajakuwa mtoto mzima, lakini amezaliwa tu ni mtoto wa kunyonya. Haleluya. Na wanapoelewa ni mtoto wa kunyonya, nyota yake maana imeng'aa, wakaanza kuitafuta mapema.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Wakaanza kutafuta nyota mapema ili waue nyota yake, ili wamalize nyota yake.
A. A. A.
Wanaiona wakiwa mashariki ya kwamba kuna nyota imeangukia, na sasa hii nyota ni ya mtoto mdogo, hajamaliza kunyonya, bado ni mtoto katika matiti ananyonya.
A. A. A.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko anasema wakaulizana, iko wapi hiyo nyota? Hii nyota iko wapi? Kumbe mtu akiwa na mtoto mdogo unapaswa kumchunga sana.
A.
Ambia wewe kama ni mzazi, chunga mtoto sana.
Chunga mtoto sana.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Anza kuangalia sasa, mtoto amezaliwa tu ni katoto, akajui chochote, akajajua dhambi, akajajua kuongea. Ah, come on.
Amen.
Akajajua kufanya chochote, lakini kameanza kutafutwa, maana kako na nyota.
A. A. A.
Na jameni, leo wewe nyota yako ipo ama iliondoka?
A. A.
Nyota yako ilichukuliwa ama ipo?
Mm.
Hebu anza kuwa na mtazamo wa nyota yako.
A.
Kama una nyota na ikurudia kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu tazama mtazamo wa nyota.
A.
Unaweza ukawa unafanya kazi, ndio umepata kibali ya kuona kazi, ndio unafanya kazi, lakini kazi yako haina nyota.
A. Mm. A.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo na kuingiza mahali pengine kwa jina la Yesu. Tunapozama katika neno, tuanze kutafutana kwanza. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini hauna nyota, na biashara inakupenda, lakini pesa mkononi zinapoingia, kwa sababu una nyota, inaondoka, iliibiwa.
A.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Na nena leo nyota yako ikurejee.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na kama iliibiwa ukiwa mtoto, leo ikurejee ukiwa mtu mzima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wenda uliibiwa nyota ukiwa mtoto, na leo uko mtu mzima.
A.
Leo hata unaitwa mama wa watoto na watoto hawana nyota.
A. A. A.
Nyota yako irejee, nyota ya watoto irejee.
Yes. Amen.
Haleluya. Hebu rudia tuendelee mstari wa 3 ukasema nini?
Amen.
Sikiza.
A. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Sikiza, Herode aliposikia habari ya nyota, haleluya, ana taarifa kuna nyota imeng'aa.
Amen. A.
Sema amen.
Amen.
Yeye hakuona nyota, lakini ako na taarifa ya nyota.
A. A.
Haleluya, ana taarifa ya nyota.
Amen.
Kuna nyota mashariki. Ah, come on.
Mm. Amen.
Biblia inasema wakaanza kuulizana, akafadhaika kwa moyo wake. Kumbe unaweza tafutwa ukiwa mchanga.
A.
Ah, come on.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida yako si wewe, shida ni nyota yako.
A. A.
Haleluya.
Amen.
Maisha yamekuwa hivyo kwa sababu kuna nyota ilikuondokea.
A.
Rejesha nyota yako, rejesha nyota yako.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikiza, Herode akaanza kuuliza, jameni, amezaliwa wapi? Kumbe huyu mtoto ambaye nyota imeonekana ameanza kutatiza watu wengi. Ni kitoto akijakula chakula, ni kitoto cha kunyonya, lakini Uachilie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna taarifa ya kwako. Huu ni mtu wa aina gani? Huu mtu ninamhitaji. Haleluya.
Amen.
Hawakutafuti kwa sababu hauna nyota, wanakutafuta kwa sababu kuna nyota yako. Ukiona utafutwi na watu kwa maneno, hauna nyota. Ukiona haupigwi, hauna nyota. Kisha wewe yako ilienda, uko hapo tu starehe, wafurahishi, ukae na wao, una nyota. Lakini ukiona changamoto zinakupitia, nyota yako iko sawa. Nyota yako imeng'aa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na walio kwa nyota yao ing'ae.
Yes.
Come on.
Amen.
Sikuwa nafundisha mambo ya nyota, lakini ni maono ya asubuhi tunapokuwa tukiabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuingie pamoja nasi, ingia pamoja nami sasa, tuingie kwa neno la Mungu, tuingie tena sasa mwanzo wa ibada.